Amen.
Aisee, hiyo sauti ni kama watatu nimewasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, asante sana, nawashukuru kwa kuwa muda wetu umetukimbia.
Amen.
Kama alivyosema kiongozi hapa kwamba utambulisho utakuwa ni kesho, nami siwezi kujitambulisha, ila kesho utajua utambulisho, lakini naomba nitoe salamu zangu katika uwanja huu. Ukisoma ile Amosi 3 mstari wa 8 anasema simba amekwisha unguruma, nasi tunasema sasa simba amekwisha unguruma. Kila vifungo vyote lazima vifunguke hapa. Hakuna mgonjwa atakayerudi nyumbani yuko mzima, lazima aende mzima, sio ondoke yuko mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Ila leo naona mnaniangusha, sijui siku ya kwanza sijaelewa, lakini mnatuangusha.
Amen.
Naamini kesho mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Baada ya hapo, naomba nimkaribishe baba yangu wa kiroho. Watu watashangaa kwa nini naposema baba wakati mimi ni mkubwa yeye mdogo, lakini namwita baba kwa sababu ni baba yangu wa kiroho, sio baba yangu wa kuzaliwa, ni baba yangu wa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Ninamheshimu sana na ninamtukuza sana, namheshimu kwa kweli.
Amen.
Karibu baba yangu.
Amen. Makofi na vigelegele kwake jamani. Baba yake.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa kuwa utambulisho ni kesho, basi ngoja ibaki hivyo, ila nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie amani iwe kwako.
Amani iwe kwako.
Amani iwe kwako.
Mwambie tena amani iwe kwako.
Amani
Amani iwe kwako.
Leo ninakusalimu tu, ila kesho nitahubiri, ila leo nataka nikusalimie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ambaye umekuja hapa ni mgonjwa, wewe ambaye umekuja hapa ni mgonjwa, basi tegemea kupona kabla sijashuka kwenye hii madhabahu. Tegemea kupona kabla sijashuka kwenye hii madhabahu.
Amen.
Yeyote aliyekuja ni mgonjwa, dakika 5 tu zitanitosha, na baadaye pia nitaita wagonjwa hapa, wote wanaenda kupona sasa hivi.
Amen. Amen.
Yaani kila mgonjwa aliyepata nafasi ya kufika leo anapona hapa sasa hivi mbele ya watu wote.
Amen.
Hakuna ugonjwa utakaobaki kwenye maisha yako.
Amen.
Sikiliza, nimekuja kumtangaza Yesu anayetenda miujiza. Nimekuja kukuletea habari za Yesu aliyekufa na akafufuka. Nimekuletea habari za Yesu ambaye kaburi lilishindwa kumshika, jiwe likampisha mlangoni, mwanaume akatoka. Nami nataka nikwambie, kila kilichofunga maisha yako siku 6 kitakupisha na utatoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 16 hadi wa 19. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 19. Nisomee Castus. Asante mtumishi wa Bwana.
Luka Mtakatifu sura ya 4
Mstari wa 16 hadi wa 19.
hadi 19, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
akasimama ili asome.
Akasimama katikati ya watu ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo au kitabu alichokiandika nabii Isaya, akakifungua kile kitabu,
akakifungua chuo, Akatafuta mahali palipoandikwa,
Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu,
Roho ya Bwana yu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa,
kuwacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Maandiko hayo yametimia kuanzia sasa hapa kwenye viwanja hivi.
Roho Bwana yu juu yangu jioni ya leo.
Amen.
Mungu amenitoa Dar es Salaam ili nije kukutangazia wewe uliofungwa na mashetani, wewe uliofungwa na majini, wewe uliofungwa na wachawi, wachawi wasioona, wale wachawi ambao ni sisimizi, wale wachawi ambao ni mende, wale wachawi ambao ni kunguni. Mungu amenituma nije kukutangazia habari ya kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Hata kama umefungwa kwa miaka 100, sikiliza nikwambie, leo nina Yesu, leo nimekuja na Yesu aliyekufa na kafuka. Nataka nikwambie, lazima watakuachia kwa jina la Yesu. Kila aliyefunga maisha yako jioni ya leo ninamwona akiachia.
Amen.
Sikiliza, kama unaogopa waganga pole, mimi nawaita mende, sisimizi, viroboto, kunguni, panya wadogo, panzi.
Amen.
Na kama wako hapa ni ndugu zenu, nendeni mwambie kuna mchungaji amekuja pale anasema nini wachawi ni mende, na kama mnabisha basi nendeni mkamjaribu.
Amen.
Sikiliza, Yesu akasimama katikati ya sinagogi, katikati ya watu wenye matatizo. Yesu akasema, Roho Bwana yuko juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kila mtu mnyenyekevu aliyoko leo, Bwana amenituma nikuhubiria habari njema, habari ya kufunguliwa, habari ya kupona, habari ya kumjua Yesu, habari ya kumjua yeye ambaye unamwabudu, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haijalishi tatizo gani liko kwenye maisha yako, haijalishi ugonjwa gani, haijalishi umeteswa na wachawi kwa muda gani. Sikiliza, Biblia inasema, Isaya anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ndio sasa 2021. Siku sita hizi ni siku ambazo mbingu imezikubali, Bwana amezikubali, malaika amezikubali za kukutangazia uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Sikiliza,
Amen.
hiki kijiji cha Nyenge kuanzia sasa hamtakaa kwenye mateso. Wakati naomba namwambia Bwana, wapi unanipeleka? Nalioneshwa katika maono. Kama nakosea mtaniambia.
Amen.
Hiki kijiji ni kijiji ambacho kuna uchawi wa chini chini mkubwa sana.
Amen.
Bwana alinionyesha, na ni kijiji ambacho watu wengi wanateswa na magonjwa. Shetani amewateka, shetani amewatesa, shetani amegeuza wao kuwa chuma ulete, wanalima hawafanikiwi kwa sababu ngome za kishetani zimekamata. Acha siku sita hizi ziwe ni siku za kung'oa kila pando la shetani kwenye maisha yako, ziwe ni siku za kuharibu mamlaka ya giza kwako, ziwe ni siku za kuseta kila ngome ambazo shetani ameziweka ndani yako.
Amen.
Zikizie.
The Lord. Hello.
Sikiliza, haijalishi umeugua kiasi gani, umeonewa kiasi gani. Sikiliza, leo ninaye Yesu yuko hapa na Bwana amenituma Bwana ameniagiza akaniambia, mwanangu nenda. Nami leo nataka niweke msingi juu ya maisha yako. Kila atakayeamini jioni ya leo anaenda kupona, hata kama yuko hapa. Kila atakayeamini anaenda kupona. Nataka nikwambie, Yesu ninayemhubiri sio Yesu photocopy.
Amen.
Ninamhubiri Yesu ambaye ni halisia.
Amen.
Namhubiri Yesu aliyemfufua Lazaro. Namhubiri Yesu ambaye alimfanya Bartimayo kipofu.
Amen.
Namhubiri Yesu ambaye aligawanyisha, Yesu ambaye alitembea juu ya maji.
Amen.
Sihubiri Yesu ambaye hatendi miujiza. Namhubiri yule yule ambaye aligawanyisha bahari ya Shamu ikawa njia.
Amen.
Hata jioni ya leo ukikubali na kumwamini, magonjwa yanagawanyishwa, mateso yanagawanyishwa, matatizo yanagawanyishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Right now, sasa hivi naona watu wanaenda kupokea miujiza yao.
Cha msingi mwamini Yesu, mwamini Yesu, maana nimetumwa naye. Siko hapa kwa ajili yangu mwenyewe. Ingalikuwa ni kwa ajili yangu, ningalikuwa Dar es Salaam, ningalienda mjini, lakini nimekuja hapa kwa sababu yeye aliyeko, yeye aliyekuweko na yule ambaye anaendelea na atakuweko ndiye aliyeniagiza kwako. Amenituma kwako, amenituma kwako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, mahali unaponea. Bwana ameniagiza leo.
Amen.
Na leo Mungu anaenda kuponya maisha yako.
Amen.
Cha kufanya mwamini Yesu.
Amen.
Sikiliza. Inawezekana ukasema mchungaji unaongea nini? Mimi nimehubiriwa sana. Sikiliza, nitaendelea kukuhubiria mpaka utaelewa, ila leo najenga msingi.
Amen.
Leo sihubiri, leo nataka nijenge msingi kwa watu wenye imani.
Amen.
Nataka muone Yesu ambaye nimemleta hapa kwenye viwanja hivi.
Amen. Amen.
Wewe ambaye uko hapa ni mgonjwa, nataka umuone Yesu sasa hivi akitenda miujiza kwenye maisha yako.
Amen.
Naona nguvu ya uponyaji imeshuka. Wale ambao ni wagonjwa, wako hapa ni wagonjwa sasa hivi. Nataka muone nguvu ya Mungu ikifanya kazi. Uko hapa ni mgonjwa, naomba simama. Ni mgonjwa sasa hivi, muda unaongea, unasumbuliwa na miguu, sijui kiuno, nini, nini,
Chochote kinachokusumbua na kuombea sasa hivi hapa na unapona sasa hivi, halafu nitaendelea kuhubiri.
Amen.
Naona nguvu ya uponyaji hapa imeshashuka.
Njoo hapa.
Naomba leta mic. Waongea wanaumwa nini hapa sasa hivi. Ninaona nguvu ya Mungu imeshashuka kwa ajili ya kuponya watu. Leo ninajenga msingi. Njoo hapa, njoo hapa.
Amen.
Njoo hapa. Ongea unaumwa nini? Njoo hapa, njoo hapa mama, njoo hapa.
Amen.
Nataka wale watu tu ambao ni wagonjwa, wale ambao sasa hivi napoongea kuna mahali pana kuuma,
Kuna mahali pana kusumbua.
Amen.
Weka mstari hapo. Wache tu hapo hapo.
Amen.
Peleka maiki. Naomba twende haraka. Nataka watu 10 kwanza, watu 10. Hesabu hao. Nataka watu 10 kwanza. Leo najenga msingi. Nataka nikwambie hiki kijiji Yesu ameshuka. Na ni saa ya kila uchawi kwa ajili ya maisha yako. Ni saa ya kila uchawi kukuachilia. Nataka watu 10 kwanza ambao Mungu anawatendea miujiza sasa hivi right now. Alafu wengine wataendelea. Nataka 10 kwanza.
Amen.
Kila mmoja pita hapo, mwekee mic, tuambie unaumwa nini. Na utakapomaliza kuombewa utaangalia tatizo lako pia.
Amen. Ugwaye iki? Ugwaye?
Amaguru no kwirukanga.
Ugwaye amaguru no kwirukanga. Ugutambura rero.
Anayefuata.
Ugwaye iki? Ugwaye iki we?
Amaso sawa. Ugwaye iki? Ugwaye umutwe.
Ongea kitu ambacho kinauma sasa hivi, sasa hivi. Halafu napomaliza kuomba tena atapita na maiki tena mwingine hapo anakuuliza kama ukiwa hujapona usiseme umepona.
Amaguru ni ntungu. Aya. Ugwaye iki? Amaguru ni
Nimemleta Yesu anayefanya miujiza hapa right now, sasa hivi.
Ugwaye munda. Sikoseri ni homa. Amina. Ugwaye munda. Aya. Umugongo ni ntungu.
Hao ni wangapi Castus?
Aya, wanatosha. Watu 10.
Watu 10. Wengine nitawaombea. Wengine naomba tumrudi mahali.
Wale ambao hawakusema Subiri hapo kwanza kidogo.
Sasa hivi nitaomba.
Ila wale waliosema shida zao, amesema watu 10.
Nataka tuanze na kwanza. Bado panauma. Yesu anaponya. Mwamini Kristo. Funika macho. Thank you, Holy Spirit. Thank you for amazing power. Ewe jini uliyekaa ndani yake umeshika hicho kichwa. Mwache. In Jesus' name. Rekoria tosekradia sherekadi barokadia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya uponyaji. Ndio. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Angalia tena. Weka mic.
Yapona.
Mama, sema kweli. Eh? Kimepona. Kimeachia kabisa. Mshangilie Bwana Yesu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Hili tatizo lisirudi kwako tena katika jina la Yesu.
Mimi ni mgongo. Mgongo unaniuma na kiuno.
Sasa hivi unauma huo mgongo. Shika hapo panapouma. Rekatia reto sarakatia. Holy Spirit. Asante Yesu kwa kuwa leo tunaweka msingi na unawaponya watu hawa kama ishara ya kwamba uliwatazama watoto wako na sasa unaachilia uponyaji kwa watoto wako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho chafu zilizokaa ndani yake zikamwachie right now, right now, right now. Chukueni mtoto, chukueni mtoto. Kila magonjwa yaliyosababishwa na majini leo, achia, achia mgongo, achia miguu, achia kiuno, haraka, toka. Toka, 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 toka! Mwache, mwache mama huyu, mwache haraka. Nasema hivi, mwache haraka, achie huo mgongo, achie hicho kiuno, haraka, mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie, haraka, mwachie, mwache. Shika moto, shika moto, mwili wake wote kwanza unyoya hadi utosi. Moto, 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 moto. Rekosia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante Yesu kwa kuwa umemponya. Sante Yesu.
Umemponya na umemtakasa katika jina la Yesu. Uko hai. Angalia tena huko. Sema kweli. Eh? Mama, sema kweli kwa sauti tukusikie.
Niko vizuri.
Mama, hebu jaribu kuinama tena uangalie kwanza. Ulikuwa ukiinama nini kinatokea? Halafu tuambie. Weka mic.
Mbona?
Umepona? Ulikuwa ukiinama nini kilikuwa kinatokea? Kuinama, ukiinama hivi. Jamani, inabidi mnifundishe kilugha ili niweze kuongea kila.
Nilikuwa naumia.
Eh?
Nilikuwa naumia.
Ulikuwa unaumia. Sasa hivi hayo maumivu yapo tena?
Hapana.
Hayapo.
Ametoka.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Poa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hebu tena makofi kwa Yesu. Na wewe unaumwa kichwa. Sasa ninapongea kinakuuma. Kinakuuma sasa hivi. Funika macho. Haleluya. Leo naweka msingi. Kesho tutaanza mapema kabisa. Mapema tutaanza kesho. Nitaomba wale watu wa maiki mtengeneze vizuri zisiwe zinaumiza. Na sauti ikiwa ndogo, maiki zinaumiza.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu yako, asante kwa ufalme wako, Mungu akubariki.
Asante mtu wa maiki,
Asante kwa kuwa wewe ni mwema, nalibariki jina lako, nalinua jina lako. Asante kwa kuwa dakika inastahili. Mtu huyu, binti huyu, kichwa amepona, hakuna magonjwa tena ndani yake, katika jina la Yesu.
Angalia hiyo kichwa.
Najisikia vizuri.
Na usiseme uongo mama, kama hujapona sema sijapona.
Najisikia hamna.
Eh?
Hamna. Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri mama? Mimi sijakuelewa. Nimemwelewa. Jibu ni kwamba nimepona au bado kinauma sehemu fulani.
Hamna.
Umepona, hakimi tena. Mshangilie tena Bwana Yesu. Dakika hii naomba nikaribishe wale ambao hawajaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha, njoo hapa niombe na wewe. Kabla sijamalizia kuomba na wazee wangu hawa.
Hujaokoka uko hapa, sikiliza nikwambie, unaweza kuona ni mjanja. Nataka nikwambie, kama hauna Yesu wewe si mjanja. Kama uko
Inua mikono yako miwili juu. Nifuatishe maneno haya.
sema, e Baba, katika jina la Yesu. E Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
ninakuja mbele zako.
katika jina la Yesu,
Wewe ni mwenye nguvu kuliko mimi, nguvu yako ni ajabu, matendo yako ni ajabu, ukuu wako ni ajabu. Asante kwa sadaka uliyoitoa msalabani. Asante kwa kuwa ulikufa ili mimi nihesabiwe haki. Jioni ya leo Bwana, nina haja na wewe. Jioni ya leo Yesu, nina haja na wewe. Jioni ya leo Mfalme, nina haja na wewe.
jina la Yesu.
Ingia kwangu, ingia kwangu.
Kuombewa. Na naomba niongee na baba huyu, baba huyu. Naomba nisaidie Mike Castus. Castus, saidie Mike baba huyu. Mzee huyu.
Amen.
Huyu huyu. Huyu aliyevaa baragashia hilo. Mzee unaitwa nani?
Mohani.
Unaitwa Mohamed.
Mohani.
Na Mohami.
Mohani. Mohani.
Mohane. Unaishi wapi mzee?
Naishi Kitema.
Unaishi Kitema.
Ndio.
Tumewahi kuonana?
Hapana.
Hujawahi kuonana mimi?
Tuliwahi kuonana.
Eh?
Hatujaona.
Hatujaonana. Una namba yangu ya simu?
Hapana.
Hapana. Kuna kitu wakati naomba nikakuangalia, Mungu alikuwa anasema na mimi.
Okay.
Kwa hiyo nitakachokwambia kama ni kweli utaniambia ni kweli, kama sio kweli niambie sio kweli.
Sawa.
Usikubali kitu ambacho hakipo.
Sawa.
Wakati naendelea kuomba hapa, nimesikia Mungu wakati na kuangalia hapo, nikaona Mungu ananionesha, nikaona nyoka. Nilipoiona ile nyoka, niliona ile nyoka imezunguka kiuno chako. Nikawa namuuliza Mungu, hii nyoka inamaanisha nini kwa mtu huyu? Wakati namuuliza Mungu, akaniambia hivi, hapo ulipo umekuwa na tatizo la kusumbuliwa na kiuno kwa muda mrefu. Uongo au kweli?
Hapana, sio uongo.
Ni kweli. Eh? Kimeanza lini hicho kiuno?
Kina muda.
Kina muda. Na ndio maana kwa sababu nimeona, nisikilize, umekuwa pia na tatizo mara nyingi usiku ukilala huwa unaota ndoto mbaya, mzee wangu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Zimeanza lini hizo?
Zimeanza mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Mara nyingi sana usiku ukilala, unaposhtuka tu, yale ukishtuka huwa kichwa kinakuwa kinauma, ila wakati unalala kichwa hakiumi, ila ukishtuka unasikia kichwa chako kinauma sana.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sema amen. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Sema amen. Mimi sio nabii, usiende kusema na nabii. No. I'm pastor, mimi ni mchungaji. Lakini Mungu anasema na sisi wachungaji, na Mungu ametutuma hapa kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu wa kijiji hiki. Nisikilize mzee, kwenye familia yako, familia yenu ninyi, Mungu ananiambia familia yako ilikuwa ni familia ya matambiko, lakini sasa hivi hamfanyi yale matambiko. Uongo kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Weka makofi kwa ajili ya Jehova. Nataka nikusaidie mzee, kwa sababu kinachokutesa Mungu ameniambia ile nguvu ya matambiko ambayo mlikuwa mnaifanya zamani, sasa hivi hamyafanyi. Sasa ile mizimu imekasirika. Sasa ile mizimu ndio ambayo leo imegeuka kukutesa. Na sio hayo tu, mara nyingi pia kuna muda miguu yako imekuwa inakufa ganzi sana. Naam?
Ni kweli. Sasa mchungaji, mimi nitakuelezea kwa sababu mimi kichwa kuuma nilikuwa nadhania ni mawazo mengi.
Nielezee. Ulikuwa unadhania ni mawazo.
Nimehangaika na mwenzangu tangu mwezi wa 4 hadi mwezi huu. Nimekimbia kwa waganga huku na huku, lakini nikashindwa.
Ukashindwa.
Asubuhi leo baada ya kuona mke wangu amezimia, niliamua kuita wanakanisa. Nikasema mwanadamu yoyote aliye chini ya mbingu hii ni mali ya Mungu.
Ndio. Ni sahihi. Ndio.
Nikasema sasa namkabidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua atakalofanya.
Mtoto wako.
Hapana, mke wangu ndio huyu ndio huyu hapa.
Mke wako yuko wapi? Ndio huyu.
Nimeteseka naye sana.
Ndio huyu mama. Ndio huyu mama. Sikiliza nikwambie mzee. Tatizo ni hili, ni moja.
Sana.
Kinachotesa maisha yako na kinachotesa familia yako, na sio huyu tu, kuna mtoto mwingine huwa anasumbuliwa na tumbo. Ni nani?
Yuko kijijini. Yuko nyumbani kijijini.
Yuko nyumbani anasumbuliwaga na tumbo.
Yuko.
Sikiliza, kinachotesa familia yako ni kitu hiki, ni roho za kimizimu ambazo ninyi mlikuwa mnazitambikia, ila sasa hivi mmeacha yale matambiko. Kwa zile roho za kimizimu ambazo ni za mashetani zimekasirika na sasa hivi zinageuka kuwazuru ninyi. Na ndio maana nisikize mzee, wewe mpaka sasa hivi naongea,